Karibu Tuzo Online.
Mtu muongo hatumuhitaji.
Alisema nani Kizinga au mwalimu?
Kasema mwalimu Yanga kama akifika Simba ikiingia fainali nifukuzwe makumbusho. Huyu mwalimu Yanga nasema huyu hapo mwenyewe ananiona. Huyu muongo. Aseme mbele yangu kama naongopa pale kwenye bao letu la kahawa.
Alitoa ahadi.
Katoa ahadi na akatoa milioni 10 gorofa yake pale tukachukue Simba akifika fainali.
Ah, ile gorofa liko wapi?
Lile pale li. Akifika Simba fainali gorofa yake milioni 10 tuchukue na makumbusho tumfukuze.
Gorofa yake.
Sasa mwandishi umeniruhusu tumtoe mbio? Niruhusu tumtoe mbio huyu bwana?
Labda jibu mwenyewe. Ah.
Yako wapi?
Eh?
Hana kauli.
Asa kwa nilisema lini? Onesha hiyo interview nikupela.
Umesahau. Umesahau.
Onesha hiyo interview nikupe milioni 1.
Umesahau.
Onesha hiyo interview.
Unasema ngoja simu yangu itoka kwenye chaji. Kwa simu yangu itoka kwenye chaji, si wewe hapa. Wewe acha uongo wako.
Sikiliza.
Hiyo ndio Simba Sports Club. Wanapotaka jambo lao, wewe mtu wa Yanga kaa pembeni.
Kombe la Maluza ile.
Wewe umeshindwa goli moja kuingia fainali, kwenda mashindano.
Kombe la Maluza.
Hilo hilo nalitaka.
Unaitaka?
Hilo hilo.
Ukija kuchukua wewe.
Kachukua Mapinduzi wewe.
Ukija kombe la muungano, la muungano.
Kabebe Mapinduzi. Kabebe ndio kachukue.
Kombe kubwa kuliko hata shirikisho.
Unasemaje? Bilioni ngapi naingiza kesho kutwa?
Kubwa kuliko sio bilioni.
Naingiza bilioni ngapi kesho kutwa? Huyu bwana vipi huyu?
Tunaangalia nafasi. Tunaangalia nafasi.
Hajui huyu. Huyu bwana wa wapi wewe? Mtani unajua utaumia wewe.
Utaumia wapi?
Mtani angalia wewe, nitakuja kukupasua.
Mzima.
Fresh.
Mbona tabasamu hivyo?
Bwana, katika watu ambao wameniambia nije nikuulize, ulisema hafiki nusu fainali, robo fainali wanaishia, na sasa wanacheza fainali. Kwanza utengue statement yako au unaendelea kushikilia?
Kwanza na
Na nashukuru leo umekuwa mnyonge.
inawezekana nikawa ni binadamu wa pekee ambaye niwasaidia kuleta motivation, instinct motivation. Lakini jambo kubwa kuliko lote instinct motivation, yani ile motivation ya ndani.
Inaitwaje? Mashabiki wa Simba wanaelewa
Sasa kama shule hawajahudhuria, so shida yangu mimi.
shule hii, shule hii.
Hiyo motivation ambayo niliifanya, jambo la kwanza. Jambo la pili, wameingia robo finali kwa mazingira gani?
Tuambie.
Robo finali wamecheza na Al Masry kule 2 na hapa 2, maana wametoka sare. Nusu finali wanacheza New Zanzibar. Nusu finali Kibu Denis yuko mbele peke yake. Foul unapigwa refari kwa sababu ashamaliza na refari, refari anaweka kati.
Kwa hiyo unamaanisha nini sasa?
Yaani Stellenbosch wameonewa. Hawakufungwa kihalali mechi yoyote.
Za Zanzibar na mwalimu.
Mechi ya kwanza ya Zanzibar, Kibu Denis yuko mbele peke yake. Refari kaenda kujidanganya kuangalia VAR, alafu baadaye anakuja kusema goli ambao sio goli kabisa kihalali. Ndio maana mashabiki wa Simba walivyotoka katika New Amani watu walilalamika. Mechi ya jana Stellenbosch anafunga goli ambao sio la offside. Stellenbosch anadhulumiwa penalti 2 mechi ya jana. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri ya mechi ya jana ni mgogoro kati wa Misri na South Africa. Mechi ya kwanza kati ya National na pamoja na Mamelodi. National walizulumiwa goli 2. Uongo kweli? Kwa Wamisri wakaweka chuki. Marefa wa jana, malinesmen pamoja na wa VAR wote kwa toka Misri. Ndio maana wakadhulumiwa Stellenbosch. Stellenbosch wamedhulumiwa katika ardhi ya kwao. Hawakufungwa kihalali, hawajaondolewa kihalali, wameondolewa na watu wa Misri. Ugomvi kati wa Misri na South Africa ndio wamewadhulumu Stellenbosch wasicheze finali. Wewe kwa mara kwa niambie, au jana kuangalia Chalaboka dakika za mwishoni kachukua kadaka hapa, Shemaloni kadaka hapa.
Nani mpira? Niliangalia. VAR siliangalia.
No, ya mwisho kuangalia haikuangalia dakika ya mwishoni.
VAR sima.
Ile ya Mwanza Chalaboka kaeka hivi. VAR sio chochote, VAR inaenda kumridhisha refari. Mwenye maamuzi ya mwisho ni refari, sio VAR.
Kwa Simba kubwa. Simba kubwa.
Unasemaje ukubwaje?
Sasa kama sio kubwa, kama amefika hizo level kubwa
Ukubwa wa kubebwa? No. Nimekuambia hivi. Umeshindwa kunielewa. Level hizo amefika kwa msaada wa marefari. Nimekuambia ugomvi kati wa marefari, ugomvi kati wa Misri pamoja na South Africa ndio umewafaidisha wao. Kama pasingekuwa na ugomvi, mechi ya jana kuwa na kufa ndani ya dakika 90. Penalti 2 goli 1 kumeshaondoka. Kwa maana yake ugomvi wa Misri pamoja na Afrika Kusini ndio umewafaidisha wao, sio kubwa. Kwa mtu tukubaliane. Ile goli ambayo amefungwa Simba na ile goli ambalo Kibu Denis kule ambaye amemzuga kipa. Lipi offside?
kwa mujibu wa VAR.
No, umeshinda kunielewa. Hapo hatuzungumze VAR. VAR inamsaidia tu refari.
Mwenye maamuzi ni refarii, kwa sababu hata juzi ndio nakwambia ile ya juzi ya Kibu Denis pale Zanzibar, Kibu Denis yuko mbele, refarii ameenda kuangalia VAR, iko hapo ni clear offside.
Mimi sio referee sasa. Kwa hiyo ilikuwa offside. Lakini waliangalia wakatazama wakaprove.
No, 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 kuangalia ni msikia, kuangalia sio kitu chochote. Kwani jana Charaboka kudaka. Refarii akwenda kuangalia kwenye VAR. Mwenye maamuzi ya mwisho ni refarii mwenye filimbi. Sio, unanielewa? Hata mtu angefunga katikati.
Kwa hiyo mwalimu, Simba hajafika fainali kwa uwezo wao.
Hawajafika. Ni hizo changamoto ambazo tunazungumza za marefari hata ligi kuu. Ile jana Kibu Denis ile ilikuwa penalty ligi kuu Tanzania bara. Ile yani mtu kajidondosha mwenyewe. Ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ni penalty. Na hizo penalty washapewa sana. Hawakufika kwa uwezo wao, lakini mimi nalaumu CAF kwa kitu kimoja. Mashindano ya shirikisho wamefanya kuwa dhaifu. Hata timu dhaifu zinaonekana ziko bora.
Zipi mwalimu timu dhaifu?
Mfano Simba anaenda kushiriki shirikisho baada ya kushika nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Timu ishika nafasi na tatu ni nzuri au dhaifu?
Mimi siwezi kujua, wewe ndio utupe data.
Basi swali lako hilo. Kwa maana yake kama CAF angesema timu zinatoka kwenye CAF Champions League zinakuja kwenye shirikisho ili kufanya mashindano ya shirikisho yawe bora. Leo tunazungumza Simba angeshatua makundi. Kwa sababu ndio kwa sababu amekutana.
Kwenye shirikisho pamoja na performance ambayo ameonyesha.
Narudia tena, performance umekutana na nani? Unakutana na timu nafasi ya 5, nafasi ya 100.
Constantine amekutana na Al Masry, amekutana na yes.
Constantine nafasi ya 5 ligi, sikiliza. Constantine nafasi ya 5 ligi ya kwao, ligi ya Tunisia. Yes, kama sijakosea Constantine. No, ligi ya Algeria. Umeelewa?
Algeria.
Si ndio? Wewe uniambie katika zile timu zote ambazo zimeshiriki shirikisho, ni timu gani ambayo imeshika nafasi ya pili ligi ya kwao?
Wewe ndio tuambie, sisi hatuja.
Hii inaonekana mashindano ni bora. Heiza uwe bingwa au nafasi ya pili.
Kwani kuongoza ligi ndio ubora?
Sio kuongoza ligi mwisho wa msimu kushika nafasi ya pili au ya kwanza ndio bora, kwa sababu mmecheza mechi zote, hawa wakaonekana bora wa juu ndo wakaenda.
Ndio ubora ligi.
Ndio maana nimekwambia Simba ameenda nafasi ya tatu. Hakuna timu yoyote nafasi ya kwanza ya pili wameshika mashindano. Ndio maana nikwambia CAF wamefanya mambo ya kishamba, kwa sababu msimu Yanga anashiriki ya mashindano unatoka kwenye CAF Champions League uko imara, unakuja kwenye shirikisho, mashindano yanakuwa na ladha. Sasa yale amekutana na vilaza wote. Ni sawa na mwanafunzi darasani, mwanafunzi ya vilaza wote, alafu mwanafunzi ashika nafasi ya kwanza anajisifia pia makofi. Yaani anajitekenya mwenyewe, anajicheka mwenyewe, ndio Simba Sports Club.
Kwa hiyo Simba hawataki kutamba.
Unajitamba vipi? Vilaza wote wamekutana.
Si mlisema si wamefika rekodi yenu, nyinyi si mlifika finali kipindi kile.
No, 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 no. Sikiliza, sikiliza mdogo wangu Mavala. Relax. Hapa tunazungumza mchakato wao.
Kwa hiyo mchakato umekuwa hovyo.
Tofauti na wa Yanga. Yanga anacheza fainali. Sikiliza mdogo wangu. Katika kundi yetu sisi Monastir anamtoa bingwa mtetezi RS Berkane. Unanielewa? TP Mazembe ametoa na bingwa yupo na kundi letu. Yanga ametoa na bingwa yupo kwenye kundi letu. Mashindano madogo. Au unazungumza RS Berkane atolewa ndio mabingwa wa kombe la shirikisho mara tano mfululizo, mara tano amechukua. Ndio timu ambayo inaongoza. Unajua uongo kweli? Lakini alipokutana timu za klabu bingwa, Monastir bingwa mtetezi akatolewa na Monastir. Si unanipata hoja? Kwa mashindano yale kukutana timu za klabu bingwa ndio unapata ladha. Sasa imekutana vilaza wote. Yaani leo unaona RS Berkane eti timu na ni giant barani Afrika kwa sababu ya vilaza. Yaani ndio kilaza Berkane anaweza kufanikisha.
Berkane amekuwa kiwaza tena.
Amekuja, halikuja kipindi ambacho katika kombe la shirikisho watu wamechafukwa. Watu wanahitaji hilo kombe. RS Berkane hatua za mwanzo chali, hata makundi ya kuingia. Sasa hivi RS Berkane anaenda kwa sababu shirikisho CAF wamefanya mambo ya kipuzi. Wametoa wale magiant ambao wakitoka ule kabingwa wanakuja huku hapa chachu, wakaondoa wote. Wamekutana nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 kwenye kombe la shirikisho.
Kwa hiyo Yanga mmeumia.
Nani anaumia? Sisi level yetu tumesema sisi ni kama baba.
Baba wa nini?
Baba wa mpira ni giant man Africa. Sisi tunaonesha njia.
Wako nafasi ya 4 ukumbuke Simba kwenye ubora.
Narudia nafasi ya 4. Nafasi ya 4. Sikiliza, tunaanza. Yanga ni kama njia, ni kama baba wa mpira wa nchi. Sisi tumefika finali miaka mitatu nyuma, baadaye mtoto anakuja, si ndio?
Kwa hiyo mtoto ni Simba.
Ndio, ni ukweli wa Mungu. CAF ametoa, ndugu wangu, CAF amesema hivi ndo mara ya kwanza au kusoma ile.
Simba amesema mara ya pili ya 90 na niliona ile for the first
Sasa Simba sikiza brother. Sasa hapa amesema na kusikiza Mavala. Nimekwambia hivi CAF wenyewe wametoa. Hawa nani soma?
Cup
Imeanza mwaka gani?
2004
Mpaka mwaka gani?
2000.
Na 23. Si ndio shirikisho imeanza. CAF ametoa na mabingwa. Hiyo mwaka 90, sikiza, hiyo mwaka 93 ni ya Mangungu.
Kwa ya kina Kisugu.
Kombe lenyewe limeanza 2003.
Kwa kama wanakinzana vile, wao wanasema mara mbili.
So na kinzana, CAF wenyewe wameposti jana. Ndo kwa mara ya kwanza wanaenda fainali ya shirikisho, au CAF hawajaposti page yao?
Wameposti. Sasa wao wamejumuisha na ile ya 93 ile.
Yaani no. Sasa 93 mdogo wangu. Tukiwa tunarudia kila siku itakuwa ina na watu wanaotusikiliza inakuwa ina maana. 93 alikuwepo kombe la shirikisho. 93 nimekuambia hivi, kaulize mashabiki wa Simba yote. Mwambie mwaka 93 umeenda kama nani ile kombe la shirikisho. Kama bingwa mwaka 92 93, bingwa wa Nyerere Cup ni Pamba ambaye amepigwa Pamba bao 6, amepigwa 6 na National. Mwaka 92 93 bingwa wa Muungano, ninazungumza Malindi ameenda kabingwa, Pamba ameenda shirikisho. Waulize wao walienda kama nani? Kwa sababu bingwa mwaka 91 ni Yanga, 92 ni Yanga, 93 ni Yanga. Waulize Simba walienda kama nani mwaka 93?
Mwalimu.
Swali jepesi nimekuuliza. Kaulize walienda kama nani mwaka 93? Sikiliza, lile ni bonanza, kombe la uzinzi la Masudi Abiola. Masudi Abiola alianzisha kombe la uzinzi. Ndio wakashiriki. Ndio maana CAF wamesema ndio kwa mara ya kwanza wanacheza nini? Finali. Au mimi nakosea? Haya ni maneno yangu.
Sawa, nimeona. Ah, nimeona.
Ni maneno yangu.
Ah, hapana.
Kwa CAF na Simba nani unamwamini? Yaani mwenye mpira wake na Simba nani unamwamini?
Wote nawaamini bana.
Ah, sikiliza.
Ah, sawa, mwenye mpira.
Yaani CAF ni CAF, si ndio? Twende tu.
Mwenye Kisugu anakusalimia.
Sasa
Alafu kwanza ameenda South kwanza.
jambo la kwanza niongea na tajiri Deus Kaisile. Kwa sababu wale mafaa tulifanya interview ulichelewa, nilisema nitasafirisha mashabiki watatu wa Simba wataenda South Africa. Tuzo alikuwepo, aliko bombani na dunia. Tatizo unakaa kijijini, si ndio?
Sawa.
Nikasema kuanzia yes ama Temeke, nikamwambia kuanzia Ijumaa mpaka Jumamosi mashabiki watatu nikawatangaza.
Niame Temeke.
Nikasema Kisugu atasafiri, K Mzwanda atasafiri na GB64 atasafiri. Sasa GB64 ana NIDA, ana kitambulisho cha kula, ana passport. Ikashindikana. Sasa Deus Kaisile akasaidia watu wawili, akaenda K Mziwanda pamoja na Kisugu. Kisugu ndo akaondoka ile Ijumaa. Ndio maana kama Kisugu maongezi yake kama kuna msikia kwa anasema hivi, msiwashambulie viongozi kwa sababu alikuwa na uhakika nishamsaidia kwenda wapi? South Africa kupitia Deus Kaisile. Lakini jambo kubwa, na hii sasa nimwambie Deus Kaisile atusaidie na Kisugu aje kutusaidia. Jana ulimwona Kisugu uwanjani?
Picha zake
No, umemwona uwanjani?
kwenye TV mimi sikumuona.
Akuonekana uwanjani. Tafsiri haraka haraka, jana mashabiki wa Simba waliambia waona tiketi hawaruhusiwi kuingia uwanjani. Unanielewa? Kwa maana yake ameenda South Africa kwenda kuzurura na ameishia nje. Sasa namwambia Deus Kaisile, hawa kuwasaidia hawa vijana ambao wanakudanganya wanaenda kushabikia mpira. Times Wonder nimemwona ameingia uwanjani. Lakini umaskini wa ndugu yangu Kisugu ikamfanya ameishia nje. Ameshindwa hata kutoa shilingi 3000 ya kuingia uwanjani. Sasa siku nyingine usimsaidie mtu wa namna hii. Sasa yule jamaa ni mwaidi. Kwa wakifuzu nitampa milioni 1. Mwambie ajiandae na kigoma chake kwa sababu nani anapenda ngoma kama Msalamu. Mwambie Kaisile ajiandae na kigoma chake nije kumpa milioni 1. Mimi ni mtu wa haki.
Kisugu alisema ataifuata hiyo.
Kisugu sio yake. Kama Kisugu anataka kuifuata, mwambie aje ambaye ni Madina Deus Kaisile waambatana naye waje, niwape hiyo milioni 1. Kwa heshima na hadhi yangu kubwa kama waziri mkuu wa mashabiki, milioni 1 kwangu mimi sio issue. Haiwezi kunipotezea utu wangu na heshima yangu kwa kisa milioni 1. Kama Kisugu na kigoma chake, mwambie aje na kigoma chake aje kuchukua hiyo milioni 1 ya Deus Kaisile.
Sawa mwalimu.
Sio tumeelewana?
Tumeelewana. Umeikosa milioni 10.
Sasa milioni 10 nimekosa kwa sababu ni marefali wameamua kuwadhulumu Stellenbosch. Kama refari wangechezesha haki, leo ningechukua milioni 10, leo kibanda changu ningemalizia cha milioni 10.
Sio gorofa tena.
Gorofa ile ni gharama kubwa. Gorofa ile inatakiwa uanze na milioni 200 300, ukiwekeza ndio unaiona. Lakini milioni 10 kwenye gorofa ni sawa sawa tuna yani ni sawa sawa na kama na maji tu kuweka kwenye bahari. Yaani ukatoa kuna mtu kuweka kwenye bahari haonekani.
Mpira.
Twende tena.
Bana sawa. Yupi alikuwa bora sana kwenye haya kwenye Simba? Umewabeza sana. Kipindi fulani jana wewe ukasema bana Kamara hakuna golikipa mle. Mpongeze basi. At least mpongeze mwalimu.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza.
Mimi nitakushangaa kama usipompongeza.
Mshira kule kitu kimoja. Mimi siwezi kupongeza kitu cha ovyo. Mimi ni tofauti, binadamu wa tofauti.
Hata golikipa.
Nauliza goalkeeper, umesikia? Goalkeeper unasema Kamara. Huyo Kamara. Hem, tuambie. Kasaidia Simba kitu gani ambacho mwisho wa msimu atajivunia nacho?
Tupo kwenye kombe la shirikisho.
Haujajibu swali, haujajibu swali. Aidha shirikisho, aidha ligi kuu, aidha kombe la nilanga jamii.
Hata kwenye save ana save anaongoza.
Sikiliza, sikiliza. Shirikisho ni kombe dhaifu. Shirikisho ndio maana masikia mtu kama Isibekane anamtia mtu bao 4 si bao 5 kuna shirikisho.
Huo kuna kabingwa huwezi kukutana na utoto. Unanielewa? Yaani wewe magumu kwa kuambia nani?
Mashindano magumu lakini wewe simuona klabu bingwa kule Al Ahly ametolewa.
Kwa kuambia nani? Kwa kuambia nani? Kabingwa kule National anaomba mpira uishe kwao na anatolewa.
Mngekuwa nyinyi mngefika na hawa nani ya Stellenbosch mngefika.
Umeelewa? Sikiliza mdogo wangu. Kipindi sisi tunacheza mashindano haya yalivyokuwa makubwa. Unajua sisi tulimtoa nani? Robo finali tulimtoa Rivers United. Tulimpiga nyumbani, akaja ugenini hapa akashika bomba. Kwake robo finali. Akaja tukaja kumtoa Marumo, Marumo ameenda kumtoa Pyramid. Pyramid ambayo ya finali kabingwa barani Afrika. Kuna mashindano hayo ambayo unakutana watu wamechafukwa. Watu wako vizuri. Marumo anamuondoa. Marumo anakutana na Yanga timu ya Afrika Kusini. Hapa Benjamin Mkapa anapigwa bao mbili, anaenda kule kwao anapigwa bao mbili. Unaelewa? Huyu amemtoa nani? Pyramid ambayo sasa hivi kwa nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Amekutana na Marumo kwenye kombe hata amechafuka amefungwa. Huyu safari yake anakutana na timu dhaifu, hata kumfunga mtu awaye anashindwa. Mpaka msaada wa marefari. Sasa nakwambia nampongezaje?
Mpongeze Kamara.
Kama nimpongeze kwa lipi?
Amefanya save nyingi sana performance.
Save amefanya, sikia, save amefanya kwa nani? Kwa Yanga si ndio magoli, ndio maana ndugu yako magoli kamuta mara tatu. Anakutana na nani?
Kwenye shirikisho hizo save ambazo
Siwezi nikapongeza kwenye kombe la watu la vilaza. Kombe la Rofeli ya Maluza, mimi siwezi kupongeza. Ni never kupongeza kombe la Maluza. Nitakuwa binadamu wa tofauti.
basi yupi alikuwa bora sasa kwenye kombe la shirikisho, kwenye kikosi cha Simba?
Kwenye nini? Hakuna hamna tabola. Mwisho umesikia blaza, sikiza Mavala. Wewe ni mwandishi mkubwa huko na tuzo, mwandishi mkubwa sana. Timu yoyote duniani itapimwa mwisho wa msimu kwa makombe. Unaelewa? Haitapimwa katika hizi hatua. Ndio maana hamna hata mtu anajadili haya hatua sababu watu washafanya sana. Yanga amecheza finali, sio ameleta medali, washafanya hivyo vitu. Kwa watu wanafaa? Unanielewa? Kwa mwisho wa msimu atakuuliza na kombe gani? Mwisho wa msimu atakuuliza umevaa shanga aina gani? Una kikombe? Yanga sasa hivi ana Toyota Cup, ana ngao ya jamii, anaenda kuchukua kombe cha Muungano, anaenda kuchukua kikombe kikubwa cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Hatakuwa anachukua vikombe hivi.
Kombe cha ligi bado
Kombe cha ligi ni muda bado mechi tatu tunachukua. Tusikiliza mimi.
mechi 4, mmecheza mechi 26 mwalimu.
Hizo umesikia hizo mechi nne umesikia?
Mechi 4 mwalimu, mechi 4 mwalimu.
Sikiliza, relax, relax. Relax Mavala. Mbona una pressure mdogo wangu?
Mechi mimi sina pressure, mechi 4 mwalimu.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mwenyekiti, sikiza, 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 sikiza.
Mmecheza mechi 26.
Mwenyekiti wa vilabu. Sasa mechi 26 mdogo wangu.
Bado 4.
Sikiza mdogo wangu. Mechi tatu. Sasa mtu mwingine ametukimbia, amepiga kimbia nduki.
Nyinyi ndio mmegoma.
Sikiliza, sio sisi brother. Sisi tulisema mechi itachezwa tarehe 8 Machi. Umesikia? Watu wakaandika barua. Wakasema hatutacheza hiyo mechi, hatutacheza mechi yoyote. Uongo kweli? Uongo kweli?
Wewe ndio tuambie sasa.
So tuambie kwa sababu umesema wewe una mechi 4. Ili tuangalie msingi wa Sikiza, baada ya hiyo mechi, sikia, baada ya hiyo mechi apiga nduki, maskini ya Mungu tukakuta amejificha na Dodoma Jiji wanacheza.
Mechi 4, mimi naangalia mzunguko, si mechi 30.
Wamesema hawatacheza mechi yoyote. Tukakuta na Dodoma Jiji wanacheza.
Sasa mechi 3 bingwa utakuwaje?
Haujajibu swali. Hawa tuna uhakika kama atakuja tena kama alikimbia. Unanielewa? Hawa walikimbia.
Simlete
Kwa masikia mtu aliyekimbia na sheria zipo, kama umekimbia muda anatakiwa pointi 3 na mabao 3 kwa sababu alitukimbia. Wewe ukisema mechi nyingine hakuna uhakika, ushahidi wa kisayansi kama atakuja, kama mechi ya kwanza alikimbia. Usilazimishe hilo jambo.
kumbe shida kwamba hamna watu kama watakuja.
Una hakika gani sasa? Kama amesema hatacheza mechi yoyote, wakaja kinyume nyuma akacheza na Dodoma. Wakasema hataku
Lakini hawajatoa ile tamko kwamba hatakuja kwa sababu hao wanadai kama si nani mechi ichezwe.
No. Sisi tumesema hivi. Tumesema hivi. Hawa watu walitukimbia. Wenye mamlaka akashikiana hawa watu kuwakimbiza. Si ndio? Wewe Mavona hakika gani kama atakuja tena? Yaani wewe tuthibitishie basi. Ili tukuamini.
Mimi siwezi kuwathibitishia.
Kama wewe kuthibitisha maana yake wewe tukimbia, wewe enda nduki. Na kitendo kwa cha kukimbia sheria zipo zimezungumza. Ukikimbia tafsiri yake timu inatakiwa pointi 3 na mabao 3. Ndio sisi tunahitaji pointi 3 na mabao mangapi? 3. Wenye mamlaka watupe hivyo vitu.
Sasa mbona mnajimilikisha kwamba mnachukua kombe la msimu wakati wao bado hawajasawa na viporo na nyinyi bado?
Nani? Sikiliza. Ubingwa msimu huu maana yake kuhakikisha unafunga timu zote. Mimi nimewafunga zote wale. Nimewafunga mara ya kwanza, nimewafunga ngao ya jamii na wengine wote nimewafunga. Ukifunga mechi zote unakuwa nani?
Sawa.
Au unakuwa nani Mavala?
Unakuwa bingwa kama unaongoza point.
Sio nimefunga, ukishafunga zote maana yake lazima uongeze point au ukiwafunga wote maana yake point kuna mtu anakuzidi. Yaani mimi nimewafunga wote, yeye nimemfunga, mimi nimemfunga yeye, katoka sasa yuna kosti, anaweza kuwa bingwa. Kwa mimi ambaye nimewafunga wote ndo bingwa. Zimebaki mechi hizi 3. Sasa.